Wa mina shirk, na miongoni mwa ushirikina, taaliku tamaimi, ni pale mwanadamu anapokwenda kuvaa hirizi, wa lubsul khuyuti, na kwenda kufunga nyuzi. Kuna baadhi ya watu wanafunga nyuzi kule pwani kule wanaita mvuje. Unaona mtu kafungwa uzi mweusi, alafu hapa kuna kama kijirundo fulani, ukiuliza unaambiwa huu ni mvuje. Mvuje huu wamuhifadhi na nini? Majini, macho mabaya na hasadi. Na leo katika upande wa Gare, Borana na kuendelea, kuna vijipira vyeusi watoto wanavishwa hapa. Msione sijui, najua kuna vipira vyeusi mtoto anavishwa. Ukiuliza hichi kipira kina maana gani, waambiwa hiki kina muhifadhi hasadi. Shirki hiyo, Shekh. Walubsul khuyut, na kuvaa zile nyuzi, lidafii dhur, lengo eti ni kuzuia madhara, au jalbi nafi, au kuleta faida na mazuri fulani. Haya yote ni makosa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man allaqa tamimatan faqad ashraka, yoyote ambaye atafunga hirizi amemshirikisha Allah. Na imekuja kwa nakira, yani hirizi ya aina yoyote, haikuja maarifa ya kwamba eti hirizi fulani inafaa, hirizi fulani haifai. Imekuja kwa nakira. Hata ukaingia kwenye msahafu ukaenda kukata Ayatul Kursi, ukaikunja kunja, ukaitengenezea ngozi, ukaivaa shingoni, ukatia mfukoni, ukavaa kiunoni, mkononi, fahadha shirkun, hii ni shirki. Usiende kwa shekhe akakwambia wateseka, wapata shida eh? Usiku hulali, watu wanakuminya, wanakukamua eh? Basi ngoja nikutengenezee dawa. Shekhe yule anakaa pembeni pale, anatiririka anakuandikia Ayatul Kursi. Kwa sababu gani? Eti Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kuisoma baada salati alfajr na baada salati almaghrib, basi anahifadhiwa kuanzia ile asubuhi mpaka jioni, hakuna mchawi, hakuna jini anayemdhuru. Na ukiisoma baada almaghrib unahifadhiwa usiku mzima mpaka alfajiri, hakuna mchawi, hakuna mwanga, hakuna yoyote atakayekudhuru. Basi wewe ukategemea hadithi hii ya Mtume ukaitafsiri makosa, ukaenda ukamtengenezea mtu hirizi ambayo ndani ina Ayatul Kursi. Wallahi anta mushrik, wewe ni mshirikina. Mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatakiwa mtu aisome sabahan wa masaan, asubuhi na jioni, lakini sio kumfungia mtu kwenye karatasi ukamwambia vaa, inshallah itakulinda, inshallah itakuhifadhi. Fahadha shirk. Idha sta'anta fasta'in billah, unapohitaji msaada taka msaada wa nani? Allah. Wa idha sta'anta fasta'id billah, unapohitaji ulinzi taka ulinzi wa nani? Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo Mtume anasema man allaka tamimata, yoyote mwenye kufunga hirizi faqad ashraka, hakika huyo amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Hakim, utaipata kwa nambari 7513. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6394.